Mpeleka wapi mke wangu?
Chifu anamhitaji, anahitaji akapumzike naye siku ya leo.
Mwidiwe.
Nempole.
Mtabiri.
Naam.
Leo nimekuja na shida moja kama sio mbili. Shida ya kwanza nimekuja kukutaka radhi kwa yale yote ambayo yametokea. Wenyewe tunasema yaliyopita si ndwele, na sasa tugange yajayo. Katika himaya yangu tumevamiwa sasa. Tumevamiwa na kijana ambaye hajulikani ametokea wapi, ila inaonekana ana nguvu. Sasa nikaona haja yako ipo, tushirikiane tuweze kulifanikisha hili swala. Nakuomba sana.
Chief, mwanzo nilitoa utabiri, hamkuniamini. Na isitoshe sio kuniamini tu, mkanitoa ndani ya himaya hii. Vipi leo mnakuja kunitaka msaada?
Na ndio maana mwanzo nimesema ya kale si ndwele, sasa tugange na yajayo. Na isitoshe katika himaya kuna damu yako. Je, upo tayari iangamie? Jibu si sawa. Basi ndio maana nakuomba tushirikiane katika hili swala.
Tushirikiane tujue tunafanyaje.
Mwidiwe.
Ni mpole.
Mwidiwe.
Ni mpole. Haya, sisi tunaenda kuchota maji jamani.
Haya jamani.
Sogeaga kwanza hapa. Nataka nikuulize swali. Hivi mahusiano yako na Lorenzo mmefikia wapi?
Una haki ya kuuliza hilo swali, lakini penzi langu limevamiwa na Malikia.
Limevamiwa na Malikia?
Malikia kaingilia vipi mapenzi yako?
Kwani Malikia anampenda Lorenzo kuliko unavyofikiria. Kiasi kwamba hadi mimi mwenyewe sielewi penzi langu hatima yake ni nini.
Na umekaa kimya tu.
Au mpendi huyo Lorenzo?
Sio hivyo mnavyoongea. Lorenzo mnampenda kutoka moyoni, lakini nina hofu na maisha yangu, kwani kakake ana nguvu kubwa hapa kijijini.
Bwana wewe, ye nani bwana wewe, acha ujinga, acha ujinga. Yaani ingelikuwepo mimi. Mimi. Hey, hey, atajuta kuzaliwa.
Kama unavyokujua shoga yangu.
Acha upole.
Ni kweli mnachokizungumza, lakini mkae na kufahamu kabisa kwamba yule pale ni Malikia na kakake hapa kijijini ana nguvu kubwa, hivyo na hofu katika maisha yangu.
Acha ujinga wewe. Hayo mambo ya zamani, acha ndege huko.
Au mpendi mwenzetu, naambie nikusaidie shoga yangu.
Songa.
Nungu.
Songa.
Nungu.
Karibuni katika ngome ya chifu wenu. Nimewaita hapa kwa lengo moja. Nimewaita ili mradi niwakumbushe jambo moja. Huu ni mwisho wa mwaka. Na ninapoongelea kuhusu mwisho wa mwaka, kila mmoja anaelewa katika akili yake nini anapaswa kukifanya. Labda kama mmesahau, mwisho wa mwaka tunapaswa kufanya kafara. Kafara hiyo inamhusu kila mtoto mwenye chini ya umri wa miaka 15 kufika katika ngome ya chifu kwa ajili ya machaguzi. Na hizi ndizo habari ambazo nilipaswa kuwapa leo hii. Na ndio maana nimewaita wanahimaya wote. Iwapo kama itatokea siku husika na unafahamu una mtoto aliye chini ya miaka 15 na hujamleta, basi tambua utakuwa umeukana uhai wako. Ni heri yenu nyie mliofika hapa, na ambao hawajafika basi mkawape taarifa hizi. Sitakuwa na msamaha na mtu yoyote ambaye ataenda tofauti na mimi. Nadhani mmenielewa.
Songa.
Nungu!
Songa. Songa.
Nungu!
Na sasa mnaweza mkaondoka.